Mbili za mkoa wa Morogoro hususan. Tukae kwenye viti, tutakwenda kwa utaratibu. Tumeanza na meza kuu.
Niwapongeze sana wote ambao tumejitokeza kwa leo kwa ajili ya kupata chanjo hii. Tumeona tuna wazee wetu wamekuja, tuna viongozi wetu wa taasisi mbalimbali vikiwemo vyuo vikuu wako hapa, tuna viongozi wa dini. Kwa hiyo nafarijika sana kuona kwamba sisi wana Morogoro na hasa sisi viongozi tunakuwa mfano wa kuongoza tunaoongoza. Na nashukuru sana kwa jambo hilo. Lakini pia nashukuru umeona mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa pamoja na katibu wa CCM wa mkoa kuona wanashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema mwenyekiti, chaguzi mwaka jana, moja ya ahadi iliyoko kwenye ilani ni kuhakikisha chama kinaielekeza serikali inaimarisha ustawi wa afya za Watanzania. Ndugu zangu wana Morogoro, swala la ugonjwa wa uviko sote tunalifahamu. Na mimi sikuja hapa kulecture limeanza lini, limetokea wapi, limefika wapi. Lakini sote tunajua historia ya ugonjwa huu. Na kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa mpya, kulikuwa na a lot of interventions ambazo kila mmoja alikuwa anajaribu kuzidevelop. Na wakati mwingine tulifika mahala tukawa tuna copy na kupaste. Mimi nakumbuka nilipokuwa Tanga, mgonjwa wa kwanza alipotoka Dar es Salaam akaja pale, na amekuja tu yuko kwenye mudi nzuri, kaenda Korogwe, kaenda mpaka nyumbani kwao akafariki. Sasa tukaanza kutrace ile contact, tukaja kuona karibia kijiji kizima wamehusika naye, kwa sababu ni ndugu yao yuko Dar es Salaam siku nyingi amekwenda kuwatembelea na amechanganyikana sana, ameenda kwa shangazi, kaenda kwa mjomba, kaenda kwa dada, kaenda kwa kaka mtu, kakutana na vijana wenzake aliosoma nao. Kwa hiyo ni mkusanyiko mkubwa sana. Sasa that concept ambayo ilikuwepo ya kwamba contact wote ambao waliokutana na mgonjwa lazima wawe trace, wapatikane, wafikishwe kwenye utaratibu wa tiba, tulianza hilo zoezi. Tuliwakamata, na wakati mwingine sasa unajiuliza, mgonjwa unamkamata kwa bunduki, mgonjwa unamkamata kwa polisi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, lakini wananchi walikuwa wanatoa ushirikiano kwa sababu na wenyewe ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kana ni bora tuwahi kwenye tiba ili na sisi tukajiridhishe kwamba hatuna hilo tatizo. Kwa hiyo tukawa tumekusanya karibia watu 100 hivi, na kwa sababu hatuna facility ya kuwaweka watu 100 kwa wakati mmoja kwenye tiba, ikabidi tuchukue chuo, ilikuwa Korogwe Girls walikuwa wamefunga, tukabidi tuchukue mabweni kadhaa, tukaweka phases. Phase ya kwanza wale ambao wamemhudumia marehemu mpaka amefariki, tukaweka alama yao kama ni redi ni nini, tukaweka sehemu yao. Phase ya pili wale ambao wamemtoa nyumbani na ameengage nao usiku kucha ule, tukaweka lebo ya pili. Ya tatu ni hawa wamecontact na kina nani wengine kule, tukaweka kwenye alama ya tatu. Kwa hiyo tukawa na mabweni karibia matatu. Sasa tumekaa pale siku ya kwanza, sote tunafahamu wako wenzetu ambao walikope na pesti walisheki sana kiuchumi na hivyo kusababisha matatizo mengine ambayo yaliweza kufikia huko. Sasa kama taifa lazima tuendelee kufanya utafiti, na utafiti unaofanya ndani ya nchi, lakini pia unaofanya kwa wenzako kuangalia duniani nini kinachotokea. Hatuwezi kuendelea kutegemea aina moja tu ya intervention, either traditional au peke yake kwa kwenda kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Kwa lazima na utaalamu utumike katika kudili na hizi. Tukawa mabalozi juu ya dhamira njema, tukawa mabalozi juu ya dhamira ya rais wetu, tukawa mabalozi juu ya dhamira ya watendaji wetu na sekta afya ambao wanataka kutupa huduma hii. Na mimi nashangaa kidogo, kama tunapougua magonjwa mengine tunakwenda kwa madaktari wetu wale wale na wanatuambia wewe unaumwa hiki, dawa yake ni hii. Hatuhoji, tunachukua dawa tunaenda kuitumia. Na chanjo hii ukiangalia hata kipaumbele cha kwanza ni madaktari pamoja na wahudumu wa sekta ya afya.
Ambao ndio wanahusika sana kupokea wagonjwa. Sasa kama sisi taifa tunaweza kuamua kwa suppress watu wetu ambao ndio wanatutibu sisi, maana taifa litakuwa limemalizika. Haiwezekani rais akafanya hivyo, haiwezekani taifa letu likafanya hivyo. Na ilani yetu ya CCM imeelekeza kujenga mazingira ya kuhakikisha wananchi wanapata afya njema.